Yako sasa.
Bwana kabisa.
Mimi nataka niende wapi na mimba wewe? Sasa wananifukuza na mimba. Niende wapi? Sasa huyu ananifukuza na mimba, niende wapi sasa mimi mjamzito nafukuzwa, niende wapi sasa? Sasa hii ni madharau ya aina gani huyu? Na ananifukuza niende wapi? Sasa hata naenda kuanza wapi sasa? Nafukuza na mimba, mimba mtu nilikuja kuishi kwake mimi, tukakaa na yeye miezi 4. Lakini niko na idea. Hiki kimeruka mimba, niko sure Jonte hawezi ruka hii mimba. Wacha niende kwa Jonte, wacha niende niekelee Jonte hii mimba. Sasa nitamwambia ni yake, ni yake tulee mtoto juu siwezi lea mtoto peke yangu. Jonte niko sure atalea. Huyo naona akilea. Hata sijipei stress tena. Haya Jonte. Jonte ni aje?
Babe, kuja.
Jonte, rada.
Ai, rada safi.
Ni aje, ni aje.
Niko poa sana babe.
Uko aje? Nikushikisha tu.
Kushikisha tu hapa, tulia.
Ah, we, usikii niko na good news.
Niambie.
Jonte, usikii niko na ball yako. Ile time tulinini na we, sijapata period miezi 3.
Guy. Ai, babe, uko na ball?
Niko na mimba yako.
Oh, ni sawa, haina noma.
Aya, gai yaki. Sasa imagine utaitwa dad.
Babe. Very nice.
Unasikia aje kuitwa dad?
Nasikia very nice sana.
Ndio maana hata nimekuja na manguo zangu.
Yeah.
Sasa tujipange ama?
Oh, ni sawa basi babe, hebu twende kejani, nikushikishe kejani, sio?
Twende, sawa basi twende.
Sawa.
Nilikuwa nimesema lazima nikuletee hizo good news.
Ni sawa babe.
Sawa basi twende.
Ni sawa, twende.
Twende.